Mtazamaji wa PDK Generation, nimebahatika kukutana na mwigizaji maarufu wa Mizengwe kwa ambao mtakuwa mnafahamu, naye ni Mzee Sumaku. Sasa kwa sababu tuko kwenye wiki ile ya World Antimicrobial Awareness Week, nimemuomba na yeye aweze kushare uelewa wake kuhusu masuala haya ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa, ambayo ni changamoto ambayo inaikumba dunia kwa kiasi kikubwa kwa sasa. Mzee Sumaku, ningependa kufahamu wewe unafahamu kuhusu au umeshawahi kusikia kuhusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa?
Kusikia nimeshawahi, lakini nini maana ya hiyo au inasaidiaje?
Okay. Aha. Okay.
Ndio shida.
Ndio shida. Aha. Na kuhusu matumizi sahihi ya dawa, labda umeshawahi kupata hiyo elimu sehemu yoyote au ukasikia kwenye redio au katika vyombo mbalimbali vya habari? Matumizi sahihi ya dawa, kwa sababu hiyo ina fall kwenye matumizi sahihi ya dawa.
Aha. Mimi bwana nina tabia moja kwamba nikijisikia uchovu wa mwili natafuta vidonge vya maumivu na meza.
Okay. Okay.
Kuna wakati naona kama jino linanisumbua, basi natafuta vidonge na meza, lakini sijawahi kupata elimu yoyote kuhusu hilo unalosema.
Okay. Aha. Sasa tunaposema usugu wa vimelea dhidi ya dawa, maana yake ni kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na vimelea vya magonjwa. Kuna magonjwa mengine ambayo sio ya vimelea vya magonjwa kama presha, kisukari, hayo ni ya lifestyle tu. Lakini kuna mengine ambayo yanasababishwa na vimelea vya magonjwa, magonjwa kama typhoid, kama UTI na mengine. Sasa yale vile vimelea tunavyozidi kwenda vimetengeneza usugu dhidi ya dawa zile ambazo hapo awali zilikuwa zinatibu vizuri tu, lakini kwa sasa zinaanza kushindwa kwa sababu wale wadudu wametengeneza namna ya kuzikwepa hizi dawa, ya kuzifanya hizi dawa zisiwaue wale wadudu.
Yaani hapo tukizungumzia kimichezo, wale wadudu kama wameenda gym kupambana na vimea gym,
Wale wadudu kama wameenda gym, kupambana na dawa sasa, dawa zisiweze kuwaua. Yes, tukizungumza kimichezo, wadudu ni kama wanaenda gym. Sasa sisi ndo kama tunawapeleka gym kwa sababu tunatumia dawa kiholela bila kuzingatia utaratibu. Kwa maana ya kuna dawa ambazo kama ulivyosema za maumivu, kwa mfano kama paracetamol, ile sio lazima upate cheti cha dawa ili kuitumia.
Kuinunua au
Lakini kuna nyingine kama amoxicillin kwa mfano, ile ni lazima kupata cheti cha dawa ili uweze kupatiwa. Kwa maana ya uende hospitali, yes, uandikiwe na daktari.
uandikiwe na daktari.
Uende hospitali umuone daktari, uende atakuelekeza labda maabara, utakwenda maabara, watakupima, wataona kweli una tatizo gani, halafu utaandikiwa cheti cha dawa. Sasa utakwenda utapewa hiyo dawa kwa hizo ambazo ziko kwenye kundi hilo.
Okay. Sasa mtu kama mimi ambaye najinunulia dawa tu na meza, najinunulia dawa tu na meza, unanishauri nini?
Kwa hiyo sasa Nakushauri cha kwanza kupunguza hayo mazoea, alafu usione kama kwenda kwenye kituo cha afya au zahanati au hospitali ni kupoteza muda, kwa sababu madhara yake unaweza kuja kujikuta unapoteza muda mwingi zaidi pale ambapo tatizo unakuja kukuta, alafu kwa sababu ya usugu ama nini unalazimika sasa kwenda hospitali kwa tatizo ambalo pengine usingetakiwa kulazwa, unatakiwa sasa kulazwa, kwa sababu zile dawa za kawaida ambazo zilikuwa zinafanya kazi sasa hivi haziwezi kufanya tena kazi.
Hazifanyi kazi.
Unatakiwa ulazwe, alafu pengine upewe dawa nyingine ambayo pia ni gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo utakuta dozi ambayo labda ulikuwa unapewa kwa shilingi 5,000, sasa utahitaji kwenda kutumia dawa nyingine ambayo iko juu kidogo, ambayo at least labda haina huo usugu, hajaanza kukabiliwa na huo usugu wa hivi vimelea, lakini utapewa kwa let's say 50,000. Unaona unatoka kwenye umeyatengeneza mwenyewe.
Na mazingira umeyatengeneza mwenyewe.
Kwa hiyo inabidi sasa huku huku chini tu sisi kama jamii pia tujaribu kupunguza mazoea yale ya kwenda kujinunulia dawa, especially hizi za ambazo tunaita ni prescription only medicine, zile ambazo lazima uwe na cheti.
Hiyo umezungumza kitaalamu, Kiswahili chake.
Kiswahili chake ni dawa ambazo kuzipata mpaka uwe na cheti cha dawa.
Okay.
Kwa hata ukienda katika duka la dawa, wakati mwingine yule aliyoko pale anaweza kukushauri, bwana, kwa hii hali yako hii nitakupa hizi, labda hiyo panado kwa ajili ya kushusha homa, lakini nenda wapi? Hospitali ukaangaliwe zaidi.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo naam, asante sana mzee.
Mimi niseme kwamba nimekuelewa na kuanzia sasa nabadilika, na nashauri wa Tanzania wenzangu tubadilishe mifumo.
Okay. Naam. Okay.
Huyu ninayezungumza naye hapa ni mtaalamu ambaye amenitafuta, amenifuata na nimekubali kumsikiliza.
Naam. Nashukuru sana.
Kikubwa katika maisha yetu, kitu usichokielewa sema sielewi.
Yeah.
Ndio maana aliponiuliza nikamwambia sielewi.
Okay.
Tumepata elimu.
Okay.
Jamani, kama wewe ni mfanya biashara, ili biashara zako ziende, afya kwanza.
Naam, naam, sure.
Kama wewe ni mfanyakazi, ili kazi zako ziende, hata kama umeajiriwa serikalini, afya kwanza.
Sure.
Tuwasikilize wataalamu wetu ili afya zetu ziboreke.
Tusinunue dawa kiholela, tuwaone madaktari, tujifunze.
Yes, mzee nakushukuru sana.
Mimi pia.
Nakushukuru sana.
Karibu.
Mtazamaji wa PDK Generation, sina cha kuongezea hapo, Mzee Sumaku amemaliza kabisa. Tukutane katika makala nyingine. Mzee nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.